Mchezo ulivyochezwa na hii ndio Kagera ambayo tunaijua. Kwa bahati mbaya zaidi tumeshuka daraja. Ni mchezo ambao ulikuwa hauna maamuzi yoyote katika msimamo. Tulitamani sana tuwe tunacheza michezo kama hii, lakini final destination iwe ni kwamba tunacheza playoff au tunaendelea kusalia katika ligi, lakini tayari tumeshashuka na tulilitambua hilo mapema, na ndio maana tumekuja tumejiandaa. Lakini maandalizi haya ya mechi dhidi ya Simba ambayo umeona leo na mechi dhidi ya Namungo ni katika kuelekea tu pre-season ya championship. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba kikosi kama hiki ambacho kimecheza leo mechi dhidi ya Simba, asilimia zaidi ya 80 ya wachezaji tunaendelea nao championship. Kwa hiyo naamini sana kwamba msimu ujao tutakuwa mabingwa kwanza championship, alafu tutashiriki NBC tena msimu wa 2026 27.
Kupitia
Ulikuwa ni msimu wa namna gani kwa Kagera Sugar? Pengine ulikuwa ni msimu ambao mlilitazama hili kutokuwa na ubora mzuri na kushindwa kuendelea kusalia ndani ya ligi kuu msimu ujao.
Ya dalili tuliziona za mapema kabisa, kwa sababu kitu cha kwanza Kagera Sugar tumekuwa ni miongoni mwa vilabu ambavyo tumebadilisha makocha zaidi ya watatu. Juma Kaseja ni kocha wa nne katika kikosi kimoja, si dalili nzuri sana. Lakini pia tulikuwa na pre-season mbovu au tulichelewa kuanza, lakini pia tukawa na maandalizi ambayo sio salama sana kwenye pre-season. Kwa hiyo tulilijua hili na ndio maana tukafanya mabadiliko dirisha dogo kipindi hiko yuko Mel Semedo. Tumekuja kuachana naye tayari ameshachukua michezo zaidi ya 10. Amecheza michezo 15 Mel Semedo. Na Juma Kaseja akaja kucheza huu mchezo wake wa 10 nice. Kitu kama hicho, yes. Kwa hiyo tulichelewa kufanya maamuzi, lakini sisi ni binadamu tunapanga na Mwenyezi Mungu pia anapanga mambo yake. Kwa hiyo hapa tulipo ni sehemu sahihi sana, na naamini inshallah mwakani sisi ni mabingwa wa championship.
Kwa mwakani mnaweza mkajitawadha tena kurejea msimu wa ligi kuu mwaka.
Kabisa kabisa. Na nitoe tu ahadi kwamba mimi naamini mwakani tutashiriki kombe la shirikisho la FA ya CRDB. Tutakutana na vilabu ambavyo vilitakiwa vishuke, vimebaki kwa bahati mbaya. Tutakutana navyo na naamini tutafika mpaka finali ya kombe la CRDB Federation Cup.
Wapo wanasema kwamba mmepata bahati ya kupata mwalimu mzuri zaidi aina ya Juma Kaseja ambaye michezo ya jioni, lakini kutokana na changamoto ambazo amekuta nazo klabu ya Kagera Sugar ameshindwa kuendeleza kusalia ndani ya ligi kuu. Pengine mna hatihati ya kwenda kumkosa mwalimu huyu kushuka naye ndani ya ligi daraja la kwanza kutokana na ubora wake.
Hapana, hapana, Juma Kaseja hauzwi. Na ni mali yetu, tumemtengeneza sisi wenyewe. Kama unakumbuka alishawahi kuwa mchezaji pia, akaja kuwa mwalimu wa magolikipa. Lakini pia sisi ndo klabu ya kwanza kumwamini Juma Kaseja. Wakati nyie waandishi wa habari na wachambuzi mnaamini kabisa kwamba Juma Kaseja hastahili kuwa eneo lile, sisi ndo tulikuwa kwanza kumwamini Juma Kaseja. Kwa hiyo ametuhakikishia kwamba yupo pale na mpaka sasa hivi kikosi anakisajili yeye. Kwa hiyo Juma Kaseja ni wa kwetu na hauzi. Lakini ukocha ni biashara. Anaweza kaamua kwenda klabu ambayo inampa donge nono, lakini kwetu sisi kwa matakwa ya kimkataba tayari tunaye mkononi Juma Kaseja.
Kwani kama mnaenda kutalii tu championship.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu kule pia kuna vilabu ambavyo ni shindani sana. Yes, tunaona sasa hivi kuna stand yupo, stand ambaye sasa hivi tunaona ana muscles pia, lakini pia tunamkuta Geita na tunamsubiri kati ya Prison au Fountain Gate. Umeona? Kwa hiyo hatuwezi kusema hivyo, lakini kitu ambacho kitatufanya sisi tuendelee kusalia au tuwe mabingwa wa championship ni kuimarisha kwanza kikosi. Yes, kuimarisha kikosi na kufanya tushinde kila michezo au tushinde michezo mingi.
Kwa namna ambavyo umeitazama Simba kwa siku ya leo ikiwa inaelekea kwenye mchezo wake wa dabi, ubora challenge ambayo mmewaonesha, unaiona ikienda kuleta ushindani kiasi gani mbele ya Young Africa ambaye pengine utaenda kuitazama vizuri, umeitazama kwa michezo yake?
Ya kwanza nitasalia hapa. Nitasalia hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kusubiri 25. Kama mwanamichezo nitasalia hapa Dar es Salaam na naisubiri dabi, na nikiwa mwanamichezo napenda sana dabi ichezwe ili kila anayechukua ubingwa au hata sisi tushuke tujue kabisa kila mtu kacheza michezo 30. Lakini kwa ubora ambao umeonyesha Simba, kwanza ameshinda mechi, lakini kacheza na timu ambayo tayari haina cha kupoteza. Ukumbuke hicho. Kwa hiyo hata tungecheza na nani, wewe mwenyewe umeona mechi ya Namungo ilivyokuwa ngumu. Namungo leo kashinda goli 4 kama sio 5 nakumbuka. Umeona, lakini kwetu sisi yani kucheza na timu ambayo tayari haina cha kupoteza ni ngumu sana. Jana alizungumza kocha wa Simba Matola kwamba sisi hatuna cha kupoteza. Ni kweli hatuna cha kupoteza. Ndio maana hata leo na watu wa kucheza tumerelax kabisa na mchezo umekuwa mgumu. Kwa hiyo tungekuwa na pressure ya kutaka kwamba yeye tusalie au tushuke, mchezo ungekuwa mwepesi sana kwa Simba, lakini leo hii tumeingia weupe na kweli mechi imekuwa ngumu.
Shukrani msemaji.
Asante sana.